Usalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Ijumaa Agosti 12, 2022. Ujumbe wetu leo unasema alilipa gharama ya thamani kuu kwa ajili yako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Nalo linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Hakuna dini yoyote duniani inayowahakikishia wafuasi wake kwamba wanapendwa. Dini nyingi kwa ujumla zinahubiri hukumu, hazina suluhisho la dhambi. Baadhi ya watu wanauelezea Ukristo kuwa mojawapo ya dini duniani, lakini wanakosea. Katika Ukristo, Yesu alitoa suluhisho la dhambi. Alilifanya hili kwa kutoa uhai wake kwa ajili ya watu. Kwa sababu ya kifo cha thamani cha Kristo, tunaweza kujua jinsi gani sisi ni wa thamani na wa gharama kwa Mungu. Alituosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Na akatufanya wenye haki kwa haki yake mwenyewe. Rejea Warumi sura ya 3 mstari wa 26 na sura ya 5 mstari wa 1. Yesu aliutoa uhai wake mwenyewe kuthibitisha kwetu kwamba Mungu anatupenda kama anavyompenda yeye Yesu. Anatuthamini kwa kiasi kile kile anavyomthamini Yesu. Hiyo inamaanisha kwamba anafikiri sisi ni wa muhimu. Ni mjinga peke yake anayeweza kulipa gharama bure na asipate kitu. Na Mungu si mjinga. Kwa hiyo kamwe usijifikirie kuwa wewe si kitu. Alilipa gharama ya thamani kuu kwa ajili yako. Jua thamani yako. Wewe ni mtu maalum. Katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4, Biblia inatuelezea sisi kuwa washirika wa asili ya uungu. Kwa maneno mengine tu washiriki, makomrade, ndugu na washirika wa aina ya kimungu. Hii ina maana kwamba sisi tuna umiliki na ushirika wa kimbingu, miungu. Katika Yohana sura ya 10 mstari wa 34 inasema, Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Haleluya! Huu ndio ukweli halisia. Hutakiwi kuishi maisha ya omba omba baada ya Yesu kulipa gharama kuu kiasi hicho kwa ajili yako. Unapoomba, usiombe kama mtu anayejaribu kupata kitu kutoka kwa Mungu. Hapana. Hakuna kitu kinachoonekana kizuri sana kwako kiasi cha kujiona hustahili. Tayari alikwisha kufanya na akakupa kizuri kabisa kwa ajili yako. Alikupa vyote alipokupa Kristo mwenyewe. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, inapendeza kuona kwamba kila nafsi duniani ni ya thamani kwako, kwa sababu uliwaokoa watu wote kwa damu ya thamani ya mwanao Yesu. Na kushukuru kwa kunipenda na kudhihirisha thamani yako kwa ajili yangu, kwa gharama uliolipa kwa ajili ya wokovu wangu. Na waona wengine kupitia macho yako ya upendo. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 7, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni, hasa kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, anayebadili nia yake, kuchukia makosa na matendo yake yasiyofaa na kudhamiria kuingia katika maisha bora, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Na katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tafsiri ya Biblia ya Amplified Classic inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie, amtumainie, amshikiliaye na kumtegemea asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu